Wadi katika kaunti ya Bungoma wanapinga agizo la Wizara ya Afya la kufungwa kwa zahanati 42 katika kaunti hiyo. Wawakilishi hao wamesema kwamba iwapo zahanati hizo zitafungwa, basi baadhi ya wakazi ambao wanategemea zahanati hizo kwa matibabu watataabika kwa kukosa matibabu.
Ningependa kusema kwamba ninapinga na kukemea uamuzi wa kufunga zahanati katika kaunti ya Bungoma ama taifa kwa ujumla. Jambo la kwanza, kuna maswali mengi sana ambayo lazima tujiulize. Ilani hii inatolewa na nani? Na je, huduma za afya ziligatuliwa ama bado zinashikiliwa na serikali ya kitaifa?
Licha ya ile list ambayo ilitolewa jana kuhusu dispensary ambazo zinatakana zifungwe, waziri anawahakikishia ya kwamba they will continue to receive medical services. Mtu asishtuke na ya kwamba hospitali zimefungwa. Waziri ataweza kutoa taarifa baadaye ya kueleza mipango ambayo yuko nayo, upungufu ambao uko na ile mipango ambayo anafanya kuhakikisha kwamba watu wetu wa Bungoma wanapata matibabu kutokana na mahali where they can be able to access comfortably.
Hizo facility ndio zinasaidia watu wetu wa Bungoma katika vitongoji kule Mount Elgon, kule Dorofu. Hizo facilities are the first port of call kwa watu wetu ambao wanatoka mashinani, sababu hatutarajii mtu atoke Mount Elgon Jebiuk, atoke Dorofu kule East Sangalo, atembee mguu mpaka Bungoma County Referral Hospital. So we agreed, tulikubaliana na yeye kwamba hiyo isianze closure notice, but they are working around the clock so that hizo facilities zisifungwe, kwa sababu zikifungwa zitaadhiri watu wetu kiafya.
Wakianza kuandika ya kwamba wametembea tena kutoka Nairobi na kuja kuchunguza zahanati zetu, na wanasema kwamba kuna zile ambazo hazifai kuwa zahanati na wametoa ilani ya kuzifunga. Kwa hivyo mimi nashindwa kuelewa ya kwamba majukumu haya ni yetu ya kaunti ama ni majukumu ya serikali kuu. Na sijasikia tangu nione notisi hii, sijaona ya kwamba yule ambaye anasimamia mambo ya afya katika kaunti ya Bungoma Bwana Olela amesema jambo lolote, wala Wandili wamesema jambo lolote.